Yetu ya taifa ya Tanzania alikuwa na maoni kuhusiana na Clement Mzize. Aliuliza kama hatumpi sapoti Clement Mzize, tunamtengeneza Samatta yupi ajaye kwenye taifa letu la Tanzania? Ni mnukuu Khalid amesema Mzize ni mchezaji mzuri, mnapaswa kumpa moyo ili afike mbali. Huyu sio mgeni, ni mchezaji wenu. Msipomuunga mkono, ni nani atakuwa Samatta wa baadaye? Tunamtengeneza Mzize kuwa Samatta wa baadaye? Ray.
Inatakiwa iwe hivyo, na kama tujaribu kufanya hivyo basi tutakuwa tunajaribu kufeli kabla ya kuanza kupambana pambano lolote. Wanasema vita nzuri inaanza pale ambapo unaanza kwa kujiandaa, uwezo ukakurupuka. Na Mzize miaka 20, hajafika miaka 21 kama kumbukumbu zangu ziko sawa, na amesha tu prove kwamba kuna talent pale. Sasa sisi ni kuweza kumchukua na kumpeleka far, far, far na kuweza kuwa moja kati ya wachezaji ambao inawezekana wakaja kutumainiwa katika taifa. Na hili sio jukumu la sisi peke yetu, ni jukumu la yeye pia mchezaji kuhakikisha anakuwa na discipline na ana maintain kile ambacho amebarikiwa na Mwenyezi Mungu, kwa sababu hii ni two way street. Haiwezekani kawa sisi tunajaribu kumtunza yeye bila kujitunza, nafikiri itakuwa ni nonsense. Kwa hiyo nafikiri ni sehemu ambayo ina play both parties, lakini Mzize ni striker I say. Tumeona interest ya vilabu vingi ambavyo vilikuwa vinajaribu kumchukua Young Africans na kwenda kumtumia katika ligi mbalimbali, ligi ambazo inawezekana zikawa bora kuliko ligi yetu, lakini Young Africans wameweza kummaintain na kumkeep. Kwa bado yupo kwenye mikono yetu na anatakiwa endelee kutunzwa ili kuweza kuwa na, baada ya miaka kadhaa tuwe na striker ambayo tunasema okay, tukihitaji striker basi tuna Clement Mzize. Na sio Mzize peke yake, kuna vijana wengi wanakuja kwenye ranks huku, tuna project za kuwalinda, tunaweza tuka refurbish, tunaweza tukahakikisha vile viwango ambavyo wanavyo. Unajua talent ipo, kuipolish sasa na kuifanya iwe inang'aa na kila mtu kuiona na kumaintain kile kitu ndio ambacho kimekuwa kitugharimu sisi wa Tanzania. Mimi siamini eti kama dunia, yani Tanzania hamna strikers. Yani siamini hicho. Kuna watu ambao wana potential ya kuwa hapo, lakini sasa wanashikwa mikono, wanapita katika system sahihi. Hicho ndio kitu ambacho kipo in question mark. Naamini kuna a lot of Mzizes, lakini ndio vile hawajapata opportunities. Kwa nafikiri isiishie kwa Mzize peke yake, watu waingie chimbo. Kuna wachezaji wazuri sana ambao wapo hapa Tanzania na inawezekana wakawa bora hata kuliko huyo Clement Mzize, lakini kwa vile Mzize ndio yupo kwenye spotlight peke yake, inabidi tudili naye huyo, lakini it's not right. Waingie watu chimbo na watapata wachezaji wazuri sana kuliko hata ambao wako kwenye mainstream.
Khalid amepoint out wachezaji ambao amekuwa mbele yao kama Dube, Baleke pamoja na Musonda. Amesema huyo Mzize anapata nafasi mbele ya wachezaji wakubwa, kama inamaanisha yeye ni mchezaji mkubwa.
Yes, ni mchezaji mkubwa. Angalia wachezaji kwa namna ambavyo wanatoka mataifa gani. Ni mchezaji tu mmoja ambaye haitwi kwenye upande wa timu yake ya taifa. Ni Jean Baleke, si ndio? Dube anaitwa na mechi ya mwisho ametoka kufunga goli kwenye taifa lake la Zimbabwe, lakini nenda kwa Kennedy Musonda anaitwa kwenye taifa kama la Zambia ambao tunajua lina wachezaji wengi ambao wanacheza kutoka nje, lakini bado anapata nafasi. Musonda unapomzungumza kwenye taifa la Zambia ni miongoni mwa wachezaji ambao wenye heshima kubwa sana, si ndio? Lakini bado Clement Mzize anapata nafasi dhidi ya hawa wachezaji wawili mpaka watatu. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ni hazina kwa upande wa taifa. Ukiangalia umri wake ni umri mdogo, si tu kwa upande wa Mzize. Raymond amezungumza pia na kwa wachezaji wengine. Kuna wachezaji kama kina Valentino Mashaka, kama taifa inabidi walinde, si ndio? Muona kwenye michuano ya under 20 namna ambavyo amekuwa anauasha zaidi. Kwa hiyo kuna hawa ambao tunaweza tukawalinda na tukawatengenezea misingi ambayo inaweza ikawa bora. Kwenye yale mawazo ya AFCON 2027, nadhani kama wakitumika hawa ipasavyo, tunaweza tukawa tuna kikosi bora especially kwenye eneo la ushambuliaji. Seleman Mwalimu isiishie tu kuweza kufunga goli 5 akiwa na Fountain. Nadhani kama taifa kuna muda inabidi tu tunawabeba hawa wachezaji kuhakikisha kwamba wanakuwa na hazina. Tusiangalie tu kwamba anatoka sehemu gani, anatoka klabu gani, anasimamiwa na nani. Tuweze kupambana tuhakikishe wanapata nafasi. Wachezaji kama kina Israel Patrick Mwenda ambaye kipindi akiwa Simba alikuwa ni mmoja kati ya wachezaji bora, ameenda Singida kama vile nyota yake imefanyaje? Imefifia.
Imefifia.
TFF wangekuwa na jukumu la kwanza kuwafuatilia wachezaji kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri. Kuna baadhi ya mataifa ambayo Sistinho atanisaidia. Kuna baadhi ya wachezaji walitoka Yanga Princess kwenda Simba Queen.
Sio kwamba waliamua wao, bali waliambiwa na taifa lao, kama mnahitaji kuitwa kwenye timu ya taifa inabidi mcheze kwenye timu ambayo yenye uhakika wa kushiriki michuano ya ligi ya mabingwa. Yanga Princess tumeona ushiriki wao umekuwa ni aghalabu sana. Kwa hiyo wale wamemove kutoka Yanga kwenda wapi? Kwenda Simba. Dube pia inasemekana vile vile aliambiwa ili uitwe timu ya taifa lazima ucheze timu ambayo yenye uhakika wa kushiriki michuano ya klabu bingwa. Ukiangalia kwenye misimu minne ambayo Dube kacheza akiwa na Azam FC, ameitwa timu ya taifa kwenye msimu wake wa kwanza tu ambao alifunga goli kama sikosei kama 12 13. Baada ya hapo akawa tena haitwi. Kujiunga tu na Yanga, sasa hivi amekuwa anaitwa kwenye upande wa timu ya taifa ya Zimbabwe.
Tayari.
Kwa hiyo hii ni potential ambayo pia umeona mataifa ya nje yalivyokuwa na mwamko na wachezaji wao ambao wanacheza sehemu mbalimbali, wanawasimamia, kuna muda wanawashauri. Kwa hiyo isiishie tu kwa mataifa ya nje, hata TFF nao pia wawe ni sehemu ya msaada kwa wachezaji. Bwana, kuna 1 2 3, fanya hivi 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 na hivi, ili mwisho wa siku tuandae timu bora ambayo itakuwa kuwa ni ya taifa.
Yeah, exactly. Ulikuwa unaelezea mwanzo kuhusiana na sakata la Konkoni. Konkoni na